Focus kwenye ndoto yako kwa jina la Bwana. Focus kwenye mpango wako kwa jina la Bwana. Hata kama wanakutukana, kesho watakuheshimu. Hata kama hawakukubali, kesho watakukubali. Hata kama hawakuelewi, kesho watakuelewa. Wapendwa, tuna safari. Yesu alikuja sio tuende kwa chini, hapana. Tuongezeke binti aliyo masaka. Ongezeka binti, ongezeka mama, ongezeka baba, ongezeka kijana. Acha utani, kuna safari njema. Nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai.
Amen. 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 Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya kwa ridhaa yako. Fanya kwa utayari wako. Mlioajiriwa, hata kama unalipa mshahara mdogo, fanya kwa kiwango kitamshawishi bosi kusema pale inaonekana mpigo na mpunja, lakini unaenda umejikunyata, watoto wameimba, umeenda unalala usingizi, umeenda wakati wa saa ya kazi wasoma Biblia. Acha mambo hayo. Biblia mwachie mchungaji, fanya kazi kwa bidii.
Amen. Amen. Gonga baba, gonga baba. Endelea kugonga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amenichukia?
Hapana.
Pokea kiwango kingine kwa jina la Bwana. Namba moja, uwe muombaji. Namba mbili, uwe mtu wa ibada. Namba tatu, uwe mtu wa bidii kwenye kazi yako. Unapika kwa bidii, unaenda kwa duka kwa bidii, unafanya biashara kwa bidii. Sema amen. Unajua kuna roho inafadhiliwa, unajikuta mtu ameenda shambani, anaanza kukaa kwanza, anaangalia shamba wewe, alafu anasinzia. Huyo ni mvivu. Kuna roho inamfadhili. Hiyo unapambana nayo asubuhi. Na niwaambie, kwenye sio mwezi wa 8 huu mwezi wa kwanza huu, maana yake uanze upya hata kwenye usitoke bila lisaa kuisha la maombi kwa jina la Bwana. Nyinyi mliokazi na ndoa zako, basi mshike mke wako namna hii, mwambie mama, hapa hatoki mtu, tunaomba kwanza.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mtamkie baraka mume wako, mtamkie baraka mke wako. Naeleweka? Naeleweka? Wale wenye ndoa halali. Na mimi sihubiri ndoa haramu. Utajijua mwenyewe. Mimi nahubiri mavuno.
Amen.
Na utakutana mwenyewe. Mimi sina haja na wewe. Mwenye haja na wewe aliyekufia msalabani atakutana na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Na njia bora ya kupata mavuno sahihi ni njia ya maombi. Ni njia ya maombi. Muda wangu umeenda. Sitaki nikuchoshe, sitaki unichoshe. Kasome kitabu cha Zekaria 1 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 15. Utaona pale. Utaona Zekaria ulikuwa mwaka wa 519 KK. Anatokewa na farasi wengi, lakini yuko farasi mwekundu, alafu yuko mtu ambaye ametaja farasi, anaanza kusemezana na malaika wa Bwana. Anasema, kwa nini kukasirikia Yerusalemu? Wale jamaa wanasema wale farasi walifanya doria ya dunia nzima, wakagundua hakuna mlokole, hakuna ambaye aliokoka, wanaweza kuomba, wote wamestarehe, wote wametulia, wana amani ndogo, wametulia. Alipotazama Yerusalemu na Yuda, akagundua Yuda wako kwenye makandamizo, wamekandamizwa, Yerusalemu imekandamizwa. Hicho kilimuumiza Bwana kwamba nimewapa mlango wa maombi ili wavune, sasa wamekandamizwa. Mtu yoyote aliyekandamizwa hana muda wa kuvuna. Umenielewa? Uwe mkandamizo wa rohoni, uwe wa mwili, huwezi kuvuna, huwezi kuvuna. Na huku ndani ukiwa na hatia hautavuna. Hatia unafahamu? Wapendwa, ni bora ukafanya dhambi kuliko kuwa na hatia. Hatia, yani hujawahi kuona mtu anaenda anasema Baba katika jina la Yesu Kristo, anaomba baada ya wakati amepoa. Huku ndani kunamwambia wewe usilifanye hivi, wewe usilitenda hivi, wewe usilifanye hivi.
Yaani hatia inatawala, imani yako inatawala kila kitu, unashindwa. Niko hapa, usizembee, usikae kwenye starehe, nataka tumtafute Bwana na uweza wote, tusonge mbele kwa jina la Bwana wa majeshi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa moja njia sahihi ya mavuno, na walokole wengi tumebweteka, hatuhitaji mavuno, tumemzoelea Mungu. Mungu azoelekake. Naelewa Kiswahili? Mungu sio mjomba wako. Mungu sio baba yako, ni Mungu. Utamzoea baba yako, utamfanyia hivi baba yako, utamfanyia hivi baba yako, sio Mungu. Haleluya. Utaachana na mchumba wako na boyfriend wako na yule wasiri, sio Mungu. Na Mungu ni Mungu wa viwango na ni Mungu wa mavuno. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Yohana 16, tusikie hapo. Yohana 16. Mungu ni Mungu wa mavuno. Mungu ni Mungu wa mavuno. Mungu ni Mungu wa mavuno. Lazima tuweke msingi wa kweli katika jina la Bwana. Lazima tuweke msingi wa kweli unaweza kutuletea vitu. Yohana 16:24, Yohana 15:7. Tumalize hapo. Na Ezekiel 22:30 anasema alipoangalia duniani hakuona mtu aliyekaa mahali palipobomoka, hakuona ile kwenye, hakuona. Ili Mungu alete ukombozi lazima aweke mtu ambaye anaomba. Lazima aweke mtu anayejitambua. Kama uombi hujitambui, maana wa duniani wanajitambua. Ngoja niwaambie, ukiona duniani unaweza kukuta mtu umesimama naye hapa anatema mate, umenielewa? Unashangaa mbona anatema mate, hajui vibaya. Saa hiyo yeye anaita miungu yake. Umenielewa? Kaambiwa na mganga tema mate kushoto. Alafu yale mate atamdondokea, huyo ndio kabisa. Unashangaa na vitumbua vyako umekaa navyo mpaka jioni, hakuna. Kuna mtu ananielewa? Usione watu wanatembea vile barabarani. Lazima uingie kwenye maombi ya kina. Na ukisikia natangaza maombi, kwani nani hapendi starehe? Wapendwa, ngoja niwaambie, mwenyekiti wa mama na kamati yake wananiletea hela ya kula. Si umenielewa? Singesema kila siku nile tu. Naweza kuingia kwenye nyumba nikala, hii nyumba nikala, hii nyumba nikala, hii nyumba nikala, hii nyumba popote. Tena mnaniwekea kwenye sahani nzuri ya maana kuliko hata ya mume wangu. Baba mchungaji kakuja. Lakini siko hivyo, nataka nipandishe viwango na mimi nikikuonyesha kidole kuna kidole nitasema na wewe. Nimeeleweka? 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 Soma hiyo Yohana.
Amen. Biblia inasema, hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Jamani, Bwana asifiwe. Nilianza kusema mavuno ni furaha. Mavuno ni furaha, ni wakati wa furaha. Mimi nimezaliwa kijijini zamani kule kwetu, siku ilikuwa ni sikukuu ya nane nane, siku saba saba ile, yani mpaka mtu anavaa nguo mpya, sikukuu ya kilimo ya wakulima. Ulikuwa kwa zamani? Kama una nguo nzuri unavaa ya shuleni. Nane nane unavaa ya shuleni. Kule kwetu Tukuyu tumetoka Tukuyu wote. Kule kwetu Tukuyu hakunaga wali. Siku hiyo wananunua wali ndio mnapika. Nane nane unavaa, yani hapo umetoka umevaa ya shuleni ile kaptura ya uniform eti kwa sikukuu. Haijawahi kuwatokea. Pole kama haijakutokea. Mimi ilishanitokea, nakwambia Christmas tena. Nimepiga ya shuleni. Shule imefunga. Alafu hakuna anayekushangaa. Anaona kama umetokelezea. Leo ndio tunaanza kujishangaa. Hivi ilikuwaje kwaje? Sasa nasema hata sasa hamjaniomba neno lolote. Ili furaha yenu iwe nini? Timilifu. Mpango wa Yesu ni lazima tuwe na furaha katika jina la Bwana.